Dhumuni langu la kuchukua fomu leo hii kwa sababu nafasi ya uspika iko wazi, na kubwa hasa nataka nifanye mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa bunge na shughuli za kibunge. Wote nyewe mmekuwa mashahidi, bunge ndo kisemeo cha wananchi, lakini mmekuwa mashahidi kila kinachopitishwa bungeni wananchi wanabaki midomo wazi, yani hawaamini kama kimepitishwa na kitu ambacho kinawakilisha. Sasa bunge la Spika Mlinga litafanya mabadiliko makubwa katika kuliendesha bunge na kuendesha shughuli za bunge. Kwanza kikubwa ambacho nitafanya, nitahakikisha bunge linafanya kazi kama mihimili mingine ya serikali ilivyo. Kwa mfano serikali ambayo ina mawakala mpaka ngazi ya kata, mahakama ina mawakala mpaka ngazi ya wilaya pamoja na kata. Sasa mimi kama spika nitakuwa na ofisi kila jimbo, ofisi ambayo nitakuwa naiendesha mimi kama spika, na nitakuwa natembelea na nitakuwa nahakikisha katika hizo ofisi inafunguliwa Jumatatu mpaka Ijumaa, na kila mwananchi ana uwezo wa kupata taarifa za bunge, kinachoendelea katika bunge na mbunge wake, kujua mbunge wake yuko jimboni ama hayupo, ameingia bungeni ama hajaingia, ameuliza swali, amepeleka hoja zao ama la. Nyote mmekuwa mashahidi saizi. Kuna wabunge wakichaguliwa hawaonekani mpaka baada ya miaka 5. Spika hajui, wananchi hawajui. Sasa iko kinakuwa kisemeo cha namna gani? Kwa hiyo bunge la Spika Mlinga litaendeshwa kwa namna hiyo. Na kwa jinsi mama anavyoupiga mwingi sasa hivi anahitaji spika kijana kama mimi. Mimi bado afya inaruhusu na uwezo wa kuitisha vikao hata saa 8 usiku. Asanteni sana.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.